Kuelekea mwaka mwingine wa masomo 2025, serikali imeendelea kuimarisha usalama wa wanafunzi wanaotumia mabasi ya shule kwa kufanya ukaguzi wa mabasi hayo, ambapo mkuu wa usalama barabarani wilaya Mufindi Hassan Kimaro amesema zoezi hilo linaendelea na atakayekaidi kupeleka magari hayo kwa ajili ya ukaguzi hatofumbiwa macho na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Na sisi tutafanya ukaguzi wa magari haya ya shule, na hili zoezi limeanza jana tarehe 10, tutahitimisha tarehe 12 ukaguzi wa magari wilaya ya Mufindi. Baada ya hapo, yale magari ambayo tutakuta na mapungufu tutayaandikia report, vehicle inspection report, kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya matengenezo. Alafu tutawapa muda wa kwenda kufanya marekebisho ya magari yale. Baadaye mtaleta tena kwa ajili ya ukaguzi wa mara ya pili, reinspection, kutokana na mapungufu ambayo tutayaona siku ya leo. Lakini pia wale ambao hawataleta magari, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa sababu kuanzia Januari tutaendesha operation kali ya kuhakikisha kwamba magari ambayo dereva ambaye hajakaguliwa tukakagua leseni yake, dereva ambaye mmiliki wa chombo cha moto ambaye hajaleta gari lake kwa ajili ya ukaguzi, hayo magari ambayo atakuwa amekwenda kinyume na maelekezo ya serikali.
Wamiliki wa shule ambao ndio wamiliki wa mabasi haya wanapongeza uamuzi wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwa kuona umuhimu wa kukagua mabasi hayo, sanjari na kuomba zoezi hilo liwe endelevu kila baada ya muhula.
Tunashukuru kwa elimu ambayo imetolewa na kamanda. Kwa kweli ni elimu nzuri na ni jambo jema, maana pia anatukumbusha mambo ambayo tunahitaji pia kuyazingatia kwa hawa wanaotumia magari, kwa maana madereva pamoja na wale wasaidizi wa watoto. Amezungumza jambo zuri sana, wakati mwingine namna ya kuweza kumvusha mtoto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini pia amesisitiza madereva kuwa makini, waendeshe magari pasipokuwa wametumia kilevi chochote. Lakini pia tunashukuru kwamba ametukumbusha hata sisi viongozi kuweza kuwafuatilia hawa madereva na watu wengine ambao wanahusika na uhudumiaji wa watoto katika magari.
Madereva wanasema zoezi hili ni zoezi muhimu kwao, hasa kwa usalama wa wanafunzi na vyombo vyao, huku wakikiri kufuata maelekezo ya jeshi hilo ikiwa ni pamoja na kufuata sheria za usalama barabarani.
Sisi tumeipokea hiyo elimu vizuri na tunamwahidi kamanda kwamba tutazingatia kile alichotuelekeza.
Mtazamaji, kabla ya kufunguliwa kwa shule, Kimaro anasema magari yote yawe yamepewa hati ya ukaguzi, huku akisisitiza wamiliki wa magari hayo kutumia kipindi hiki cha likizo kukagua magari yao na kurekebisha makosa ambayo watayabaini katika vyombo vyao. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka wilayani Mufindi, mimi ni Shalom Robert.